Kuja tu. Uka kuja. Mimi nakusalimia, nataka kuingia. Huyu mama tangu nikuja hapa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuja hapa. Betty anaweza kuwa hata hawajawahi kukutana na yeye, lakini ni shabiki wa huyu mama kila wakati, na yeye anakuwa wa mwisho kutoka hapa. Hata sijui analala wapi na anakaa wapi. Anakaa Kayole, sijui akaenda na nani. Jana huyu mama alikuja hapa akajiandikisha hapa 100, akatoka nje. Alipotoka nje, sijui alienda akatoa wapi,
Nitampatia hiyo chairman akae nayo kwa
sijui alitoa wapi, na sijui nani alimwekea kwa simu. Huyu mama alikuja tena na 100 ingine moja, akasema amepata 100 ingine moja hapa kwa Ithaka wa Jane alimpatia, akaleta na angeenda nayo Kayole.
ya jana.
Mimi nataka hata kama tumepanga mambo mengi sana ya Betty, Betty amepewa pesa mingi, lakini vizuri kunena baraka kwa huyu mama. Na mimi kwa sababu sitakagi mambo mengi na nimewezwa na huyu mama, mimi nitakupatia 10,000 saa hii na awekee kwa simu, kwa sababu wakati nilikuwa mimi Gikomba na wakati nilikuwa nabeba mizigo Gikomba, watu wengi wajui, that is 1993. Alafu nikaanza kubeba mizigo, sikuwa najua kwamba Mungu atanifikisha hapa. I never knew the Lord would bring me this far. Na mimi.
Hi guys, kuna mama mmoja amekuwa akihudhuria matanga ya Betty. Tangu Betty atuache, amekuwa akihudhuria hiyo matanga kila siku bila kukosa. Hakuna siku amewahi kuwa absent kwa hiyo matanga. Na wacha nikuambie, huyo mama anatokanga all the way from Kayole. All the way from Kayole. Na inasemekana yeye ndiye huwa wa kwanza kufika kwa hiyo matanga. Na tena anangojea mpaka matanga iishe. Yeye ndiye huwa wa mwisho kutoka kwa hiyo matanga. Nakwambia huyo mama amecontribute, alienda kwa hiyo matanga akacontribute 100 Kenya shillings. Juu hiyo ndio Kenya alikuwa nayo mbele na nyuma. Akacontribute hiyo 100 Kenya shillings bila hata kubakisha chochote, hata ajui hiyo Kayole atarudi na nini, lakini alitoa kile alikuwa nacho. Imagine huyo ni fan wa Betty. Huyo alikuwa fan wa Betty. Hata kama Betty hakuwa anamjua, huyo alikuwa tu fan wa Betty, kufa kupona, alikuwa fan wake. Imagine anatoka tu from Kayole. Hata sijui kama anatembeanga miguu ama anabebangwa na gari, but anatokanga from Kayole kila siku, hajaikosa kwa hiyo matanga. Sasa alicontribute hiyo 100. Venye alitoa hiyo 100, yeye hata hakutaka kujua watu wanatoa pesa ngapi ama mamilioni ngapi. Ye alitoa kenye alikuwa nayo. Alafu akatoka nje. Venye alitoka nje, hapo tu akiwa tu hapo nje akakutana na Karaiko. Si mnajua Karaiko? Si mnajua Karaiko? Nani ajui Karaiko? Akakutana na Karaiko Waithaka wa Jane. Venye walikutana na yeye, sijui vile kulienda, Waithaka wa Jane akampea 100 ingine. Venye alimpea 100, huyo mama hakuenda ati aseme sasa juu nimetoa 100 ndani, sasa hii nimepewa, wacha niende nayo. Hakuenda. Guy, huyo mama aliingia tena. Aliingia tena kwa matanga, akasema amepata 100 ingine. Akasema amepata 100 ingine, anataka kucontribute. Tena akapeana hiyo 100 tena.
Sasa kuna mtu alimaka hapo akaona yeye na huyu mama anajitolea 100, anatoa 100 kila akikuja, na kila nikikuja simkosi, nikikuja hapa kila wakati simkosi kwa hii maombolezi. Hii akaamua kuita huyo mama na kuambia watu hata kama wanasaidia Betty, wanatolea Betty mchango ya bario, akawaambia Betty hata ametolewa pesa mingi sana, wajaribu wainue huyu mama hata wampatie kakitu. Na yeye mwenyewe akasema yeye mwenyewe Mungu amembariki. Alianza na kazi ya kubeba na mkokoteni na sahii Mungu amembariki. Akasema ye anampatia 10,000 zake. Imagine, usikue mkono gamu. Huu ukienda mahali kama umeenda kutoa, toa kenye uko nayo. Usitake kujua pale mbele. Hapo mbele ni Mungu anajua. Kama umeenda mahali na umeamua uko hata na 50 bob kwa mkono na hauna kitu ingine, wewe toa hiyo 50 bob kama ndio ulikuwa umeamua utaenda kutoa. Imagine huyo mama hapo sasa alitoka akiwa amejibebea kibeti, na haikukuwa mpango yake. Haikukuwa mpango yake. Haikukuwa mpango yake, alitoka amejibebea kibeti. Mungu anakuanga na mpango mwema kwa kila mtu. Ni siku ya mtu haijafika. Ukiona bado wewe hujapata, siku yako haijafika. Siku yako ikifika, hakuna mwenye atazuia. Imagine.